Now, where my colleague Mark Namaswa will be telling us what is happening from that end. Of course, remember the gates opened at 4 a.m. Mark, what can you tell us from Kasarani grounds at this moment?
At the moment, it's a big rush. Jubilant wananchi all rushing to get into the stadium before they miss spaces to sit or to stand. But right now, we are told by some people that they came to town as early as 4 a.m., others 2 a.m., and from different parts of the country. Here is one of the people who have come out. Probably, hebu songa hapa kidogo. Probably can tell us where he comes from, what time he came into town. Ulikuja town saa ngapi?
Nilifika hapa saa 12, saa 10 ya usiku kutoka Cherangani kwa Mheshimiwa Kutuny.
Nashukuru sana. Hujasema unaitwa nani?
Naitwa Joseph County kutoka Cherangani, upande ya Sewerua huko Milimani, Cherangani East.
Thank you very much. I'm told there are a lot of people. There's one senior citizen here. Unatoka wapi? Ulikuja town saa ngapi?
Nilitoka Elgeyo Marakwet upande wa Iten. Jina langu ni Joseph Rono. Nimekuja sherehe hii ya swearing in.
Unatarajia kuona nini ama hisia zako unajisikia vipi?
Ninataka kuona umoja na upendo na maendeleo.
Shukran sana. There's another gentleman here in a red, black and yellow cap. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Ulikuja town saa ngapi?
Kwa majina naitwa Rafael Sheha Njuguna, natoka sehemu za Molo. Ya, nakuja hapa ili kuhakikisha kweli Mheshimiwa Rais amepata kuchukua wadhifa huo.
Kwa sababu umekuja umechukua wakati wako kuzungumza nasi, hauna wasiwasi kwamba unaweza kosa nafasi ya kusimama huko?
Hata nikikosa nafasi, afadhali nisimame na nione kweli niko ndani.
Shukran sana. Let's speak to another gentleman. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Ulikuja town saa ngapi?
Naitwa Wilson Kipchumba Songok from Nandi County, Aldai constituency, na nilikuja jana saa 8. Sasa natarajia kuhudhuria hii mkutano ya Uhuru Kenyatta kuapisha kama president wetu.
We'll be speaking to more Kenyans. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Ulikuja hapa saa ngapi?
Naitwa Julius Chepkwony, mimi natoka Nandi County, eneo bunge la Tinderet. Nimekuja kushuhudia kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais siku ya leo.
Watu wa Kibera wako red zone.
Matarajio yako ya siku ya leo, unajisikia kivipi?
Nasikia kufurahi sana maana nchi yetu ilikuwa imekwama kwa muda na sasa tunataka nchi iendelee ili tupate maendeleo.
Shukran sana, usikose nafasi. Unaitwa nani? Umetoka wapi? Ulikuja mjini saa ngapi?
Naitwa Eri Mbuya, natoka Trans Nzoia County. Nilifika saa 12 na